Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Na baada ya hapo Baba Askofu Mkuu atawakabidhi mkate na divai kila mmoja.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Basi sasa Baba Askofu Mkuu atawatakia amani. Baada ya Baba Askofu Mkuu kuwatakia amani, watakuja madekano na Baba Chancellor pamoja na wazazi. Hao wengine tutawatakia amani baadaye, lakini kwa utaratibu, tukizingatia kwamba